Siku ya jana Jumatatu ya tarehe 4 ilikuwa ndiyo siku pekee ya kumstiri mama yetu Grace Mapunda. Ilikuwa ndo siku sahihi ya mazishi yake ambapo yalifanyika nyumbani kwake pale Sinza, na wasanii wengi sana walijitokeza, wasanii wa tasnia ya muziki, lakini pia wasanii katika tasnia ya uigizaji ikiwemo wasanii wenzake katika tamthilia ya Huba, walionyesha majonzi mazito katika msiba ule na kuonesha kuumizwa sana na msiba huo wa Grace Mapunda. Lakini moja kati ya msanii mkubwa hapa Tanzania ambaye alihudhuria msiba ule ni msanii Harmonize. Harmonize aliweza kuhudhuria msiba wa Grace Mapunda, na alipoingia katika msiba watu wengi sana walionekana kufarijika, kwani amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanaonesha sana kujali, lakini pia wanaonesha kushirikiana na wasanii wenzake tofauti na wasanii wengine. Sasa kubwa zaidi, kamera ziliweza kumnasa msanii Harmonize na kuweza kumuonesha kuwa kiunoni kwake alikuwa na bastola. Sasa lile swala limeweza kuwashangaza sana watu wengi. Inakuwaje msanii Harmonize tayari ana mabodyguard lakini bado anakuwa na bastola? Lakini lile swala ni swala la kawaida sana kwenye nchi za wenzetu kama Marekani, kwani ni kama kujilinda peke yako, yani self defense. Lakini kwa siku ya jana msanii Harmonize kufika nayo msibani, lile ni swala ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi, ambao wasanii wengi sana walikuwa katika ule msiba waliweza kushangaa kile kitendo, kwani bastola ilikuwa kiunoni inaonekana juu ya nguo, na kama ukiwa makini sana ilikuwa inaonesha wazi kuwa ni bastola, kwani muundo wake tu ilivyokaa kiunoni basi ilikuwa ikionyesha wazi. Sasa watu wengi sana wameweza kushangaa kitendo kile, inakuwaje Harmonize anafika na bastola msibani, kwani ana ugomvi na nani au ana maadui wengi sana? Basi lile swala limezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa alifika msibani kwa lengo tu la kuonesha upendo lakini pia kuwafariji wale ndugu jamaa na marafiki ambao waliweza kupata msiba ule. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na hiyo bastola, imeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wameweza kuongea kuwa huenda msanii Harmonize aliibeba ili tu aweze kuonesha ukubwa wake, lakini pia wengine wameongea maneno mbalimbali, labda msanii Harmonize ana hofu au ana maadui wengi. Yani maneno yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kumuhusisha msanii Harmonize baada tu ya kuweza kuonekana na ile bastora ambayo kamera ziliweza kumnasa, kamera ambazo zilikuwa hapo msibani ziliweza kuinasa hiyo picha ambayo ikionyesha msanii Harmonize yuko na bastola kiunoni. Sasa lile swala liliweza kuwashangaza sana watu wengi, lakini pia wasanii ambao walihudhuria ule msiba waliweza kumshangaa msanii Harmonize, japokuwa alifika pale kwa lengo tu la kuweza kuonesha majonzi yake, na yeye kifo cha Tessa kimemgusa kwa kiasi kikubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Harmonize kuweza kufika msibani kwa Tessa, lakini kuzua taharuki kubwa baada tu ya kuonesha ile bastola ambayo ilikuwa katika kiuno chake? Watu wengi sana waliweza kushangaa. Yeye kama binafsi sidhani kama alifikiria labda inaonekana au ilikuwa ni malengo yake, haijulikani mpaka sasa hivi. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Perfect Bongo TV, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakuwa zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.